Hey, baby, hizi meme za funny please inanimalize. Hebu ona hii.
Eh, ni kali.
Okay, funny story babe. Sijui hata nitaeleza aje. Okay, unaona udem alinitextingi like akaniambia like sijui save for save, aliniambia naweza make 10 million in a week. Sasa mimi nikasave tu just in case like ikuwe kitu legit. Unajua huwezi take chances. Na maybe like ni kitu yenye inaweza kuleta.
Mbona unajiexplain sana?
As in nasema tu sasa sijui mbona amenitext hey na hata sijaimjibu, mimi hata sijaimtext. Anyway, acha tu nikuonyeshe zile nini za event ya jana, alikuwa huko by the way.
Ah.
So unaona.
Ah, hii ni cute.
So tuko okay, funny story. Hii na hata sijui utaniamini aje. Juu inakaa uongo but ni ukweli. Like unaona sasa udem mume ananiambia are we still on for two? Tulipatana na hiyo event ya jana na walikuwa na huyo mwingine.
Sasa huyu wa event na wa save for save anakutana aje?
Hata mimi ndio nashangaa, aki nitasema aje ndio ikae real aki.
Ni maana nakueleza if you're still on for tomorrow.
Aki sasa aki sijui. Udem imagine anashindanga tu akinitext, ako persistent, mimi simtaki. Like anang'ang'ana, mimi nimemwambia na date but like jua mimi nilimsavingi tu jua. Okay, sawa, okay. Sikukutana naye. Tuli bump into each other. Unajua ameiweka meeting inakaa. Unajua
So bado ni the same person?
meeting is so grey. So meeting inakaa nika tulipanga tukakutana. Meeting tulikutana but unaona huko nikiwa super ile ndo tulikutana huko nini super ndo akani sasa
So si ule wa save for save tena, si ule wa picha.
aki story unaona umenipoteza, umefanya hadi nikachanganyikiwa. Sasa hata sijui ni mgani ndio mgani but
Acha tu ni sawa.
But babe kuna explanation yenye ina make sense but genuinely ni one of those situations zenye hujui uta explain aje but kuna okay sasa niamini tu babe. Babe.
Ah, babe, acha nishike simu yako, kuna maji.
Hapana babe. Sasa unanisukuma utaanguka kwa kitchen.
Na
Okay, funny story. Babe, mtu hawezi enjoy night yake. Si ati tulikuwa na yeye, alienjoy night yake akiwa peke yake. Maybe alikuwa na watch movie. Hey, but then last week ndo tulitoka hiyo stuff ya job.
Haya, mbio mbio tu. Hey bestie, nishai kucompliment vile uko na nywele poa. Hii texture. This is what we look for when we are choosing our baby daddies, by the way.
Thanks. Hizo ndo mnatafutanga?
Na you guys, mbona huwa mdate?
Thanks. Ah?
Mbona huwa mdate?
Hata mimi
Nani na nani?
Nyinyi wawili.
aizi.
Mbona tufikirie hivyo?
Aki mna make a good couple.
Ai.
For real.
Kitu
Hapana.
Mnakaa goals, good goals.
nasema.
Ai, hapana.
Hata mimi nilikuwa nasema hivyo but nikaona I make sense ati
That's an abomination wewe bestie, tulipinky promise.
I make sense.
Hakuna kufikiriana hivyo.
Hiyo ni mbaya.
Lakini mnafaa kuconsider hadi.
Bestie tu. Lakini hakuna
Yeah. Ama wewe unaweza taka?
nani? Ai wewe bestie, mi hiyo line
Mi pia siwezi taka like hiyo hatuwezi ipita.
Eve hapana.
Hiyo tunabaki huko.
Eh, okay. Na si ile bestie.
Hakuna shughuli, si nimekushow kwa unataka kusikiaje tena?
Ai,
Nasikia huyu.
Eh, okay.
Nashangaa na tuforce hatutaki kudate, tunasema tunataka kudate, nataka kudate wewe.
Acha nikuletee maji.
Si ni mabeshe tu.
Okay. Uko sure hutaki kumdate?
Mimi sitaki like okay, actually yeye ndo anatakanga kunidate.
Ah,
Ananikatianga, unajua ananitakanga. Mimi hata ndo nimekataa.
lakini mnakaanga vizuri.
Hata mimi naonanga hivyo but haiwezi tu, but najua tu mimi atakubali tu eventually.
Mnakaanga vizuri sana.
Okay, simtaki but okay, kama ananitaka namtaka like as in iko complicated tu, si unaelewa? Anyway, nilikuwa naambia job like vile kulienda hivi. Ah, babe, naona bado unawatch zile vipindi zako.
Ne, kwanza hii ni series mpya tunafaa kuwatch pamoja inaitwa How to Ruin Love.
How to Ruin Love. Actually imenikumbusha kitu, but I acha nitakwambia baadaye.
Ah, niambie saa hii.
Acha niko na haraka, acha nikimbie nifanye tu hiyo shughuli nafanya afu nitakuja, I promise nitakwambia.
Sawa, usikawie.
Ah, sawa.
Ujue udaku itaki useme.
Nitakwambia How to Ruin Love.
Sawa.
Ai, wanataka kusema nini? Baadaye itafika. Ai, ugaidi masaa haifiki na vile mi humwangusha udaku zangu fresh fresh. Ai, ah, finally.
Babe, sijakwambia. Guess napatana na Jemo huko nje ananiambia ati yule ex wake ati alirudi. Akakuja wakapatana na ule bibi yake wa sahii wako naye hapo kwa nyumba, ati hataki kutoka sasa.
Sasa stori za Jemo na mi nilijua kitambo ikihappen. Kwanza kajua huyo Jemo ndo alinipea maji vile niliwashwa na tear gas tao tukireject.
Na mimi namwambia like hiyo ni kitu tu unaweza ambia udem aende, si ndio? Juu yeye si ni Yeye ndio the man hapo, si ndio?
Eh, Oh, sasa ni nini?
Yeye ndio anafaa shughulikie hiyo story, then like iwaki hivyo, si ndio? Anyway, hebu acha nitakwambia baadaye.
Ukimwangalia hata huwezi sema amewekwa na msichana. Nita reject.
Na hivi hapa kwani inakaanga poa bestie.
Imeweza? I hope imeweza kama ule crush wako mwenye niliacha akikwambia manywele.
Oh, ule huyo. Bado tuko by the way, we are still pushing tuone vile inakuwa. Yeah.
Hebu nione pic. Mbona hujanionyesha?
Ati?
Hebu nione pic.
Nitakuonyesha like si atakuja, anafaa kuja, atakuja utamuona tu. Anakaa poa in person, unajua hivyo. Like unajua ni wale watu wenyewe they don't need pictures to look good. Unaona? Unaona vile kuna watu wenye wanakaa poa kwa picha lakini ukikutana naye uko like wewe anakaa aje na so yeye anakaa tu poa in person so utamuona tu. Huyu nadhani huyo msichana ana exist, ajui ni yeye ndo namtaka. Ajui tu najaribu ku make jealous. So wasichana nao hawaonangi signs. Hello mom. Oh, okay, I was telling you like sitaki kuja long holiday. Hapana, si ati sitaki kuja kusaidia kulima ati juu kunanyesha. Ni vile na feel like nikiwa Nairobi niko na hizo opportunities. Okay, kuna job yenye nimeapply na ngoja like ikuje, bado sijaitwa. Alafu sasa unajua tena nilikwambia ile story ya vile niko mimi ni rapper. So unajua nikiwa ushago siwezi kutana na Khaligraph, but nikiwa hapa Nairobi tunaweza patana hata nipe collab, unaona? Hapa sisi utalipa tu hiyo rent like ni miezi 4 tu ma'am. Sitakuwa nakaa kwa nyumba pekee ma'am. Like nita hustle. Okay, sawa fanya hivi nilipie tu rent ya May peke yake May. Alafu hiyo ingine ma'am, like sasa nakuja kufanya nini? Okay, sasa hata nikihama saa hii, nahama alafu sasa tukirudi tena next semester nianze kutafuta nyumba tena ma'am. Lakini unajua ni ma'am, mimi najua dad atanielewa, si ndio?
Hebu jaribu kupigia dad.
Dad, nilikuwa naambia ma'am like hapana, like si ati sitaki kuja kusaidia na stori za kulima. Si unajua mimi napenda kulima, siwezi kataa. Ati na feel natafuta opportunities, unaona, na siwezi pata opportunity nikiwa huko. Ati nikuje tu ama unikujie? Sawa basi nitakuja. Beba amekataa, itabidi tu tuende room.
Poa, ni sawa tu.
Zi baby ni kitambo. Like ni kitambo. Ni watu wameirudisha wanataka sijui kuniharibia nini, but si mimi.
Hai.
Like unaona usi the same person na sahi.
Unajua kuna vile hairline yako inaanza kurudi nyuma. Kitu isikudanganya aki ugo bald ati.
Si babe siwezi. Hii ni kitambo. Lakini kwa tunakaa vibaya hivyo sana.
Ai, hapana aki. Mi bedhe naona kama utani traumatize. Juu vile hairline yako inaendelea ni kama itabidi tu umego bald.
Zi babe siwezi go bald tena.
Na uwezi kaa kama BN. Aya.
Sisi na hapa naona nakaa bien.
I don't think I can do this.
Babe. Babe, ni kitambo. Kwani una past? Si pia wewe uko na picha zako za kitambo zenye unakaa vibaya. Hi guys, as you can see, it's Mr. Hide Your Girls when you see me, Mr. Get All the Girls. So today I'm going to be teaching you how to approach women so that you cannot be rejected. Anyway, so let me put you on game. Stick around. Watch. Hi. I have Zara and I have a lot of money. I have businesses everywhere. Actually landed yesterday, I had a flight yesterday.
Ew.
Una record nini bro? Kwani lazima urecord kila kitu? Unajua nini mbana bro?
Sio ndio umesema ni record.
Acha ufala bro. Mzima. Hey, Bushra, that was so nice.
I know.
That is one of the best dates nishaienda in a very long time.
For real.
Yeah.
Maybe I liked it.
Imagine tumekutana this once na feel like tuko na future already.
It's not like a connection.
Na feel like we can already get married even.
I know. Mm.
Lakini nasikianga ati nyinyi mnakuanga mshaekewa bwana or something like that.
Mimi.
Hakuna mtu, hakuna Abdi.
Don't worry. Hakuna, it's just me and you.
Ya ukweli, ya ukweli.
Hakuna, I babes.
Hakuna. Tushike. Nini unajifanya sasa? Toka tu kwangu uende, toka. Toka, toka, toka. Okay. Babe, mimi nakwambia unaona before nianze kudate, imagine I had 3 girlfriends at the same time.
Three.
Imagine mademu watatu na nilikuwa naweza kuwa manage wote.
So moja asubuhi, mwingine lunch, mwingine usiku.
Hakuna hata mwenye ashaishika mwingine, imagine.
Yo, ulikuwa such a bad boy.
I was such a bad boy.
Gosh, I'm so glad umechange.
And nili change for you babe because You're so perfect. So, yeah, I just want to be with you, Sai.
Aki. Oh, thank you.
Yeah.
So you see me when I had a boyfriend.
Huh? You had a boyfriend?
Si ndio babes, I have a past.
Ah, you had a boyfriend. Ngoja, before me you want to tell me ulikuwa una date.
Na si ni kitu unajua.
Ulikuwa una date nani? Si mimi kwanza ni mimi ndio wa kwanza.
Aiyo, nilikuambia tu I had a past.
Ah, kuna sasa nani ulikuwa una date? Nani wako wapi?
Si ni mwanaume tu wa kawaida.
Mnaongeanga na yeye hadi sasa?
Hapana.
Ah, me you have a me past yako mi hapana, mi siwezani.
Sasa hii niko na wewe.
Mi watu wataanza kuniambia oh nimedate dem mwenye ako na past sijui na mi can't do this anymore.
Sasa ni nini, mbona una overreact?
Ah, hapana. Juu ulikuwa na boyfriend. Kwani sasa mi si wa kwanza, mi ndio ndio wa kwanza.
Yo, hata ulikuwa ready na suitcase.
Yo bro, si nifungie hiyo nini?
Ah? Ah, kidogo nimeweza kutext manzi yangu.
Funga funga zitachomeka, nataka kukata hizi vitunguu.
Acha ni mtext ata jam, ni mtext.
Sasa ufunge tu, nikufunga tu dakika moja.
Na acha nimwambie talk to you later alafu nita nini kidogo tu.
Surely, si ufunge dakika moja literally.
Ufunge tu bro, si uko karibu.
So literally unaweza weka tu mkono wako hapo na ufunge surely.
Kidogo kidogo ala, acha ata jam. Ah, oh.
Achana nayo. Ah.
Nishamaliza sasa.
Kwani unamuogopa ama?
Ai, zi ni vile tu sitaki jam.
Literally kila kitu lazima ache umtext kwanza.
Ah, zi si hivyo.
Eh. Bwana. 38. But bro, so nitolee.
Ah, kidogo tu acha niweze kutext manzi yangu.
Nitolee walai. Na nimechoka walai, naanguka walai bro.
Acha ata jam, acha ni text tu.
Nitolee. Fuck.
Acha nikutolee.
Ah.
Sasa sijamaliza kumtext, shikilie kidogo.
Bro, si ungenitolea mapema nini na toa hii kitu. Ah, hatuja.
To all the creatives like artists, content creators, and music producers, Modifier Music Africa has got the best of the best audio production services. For the artist, get to record your audio from as low as 4,000 shillings, and that includes beat making, recording, mixing, and mastering. To the creatives, get to record your voiceovers from as low as 1,000 shillings, and to the music producers, get to hire our space to record your clients and use professional equipment to give them the best of the best quality in audio production. Get to contact us through our number of 0768 421 444, and we are located in Ongata Rongai, Nairobi. Karibu wote.